Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kusali sala ya Ijumaa ya pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie sala hii na atukubalie ibada nyingine zote tunazozifanya kwa ajili ya kutafuta radhi zake. Namuomba Mwenyezi Mungu apeleke rehema na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awawie radhi masahaba watukufu, awarehemu mashehe zetu, maustadhi wetu, wazazi wetu na ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya haki. Ndugu zangu, tumepata fursa nyingine ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa funga, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani ilifaradhishwa mwezi wa Shaabani mwaka wa pili wa Hijra, yaani Mtume alivyohama kutoka Maka kwenda Madina, mwaka uliofuata ndani ya mwezi wa Shaabani ndio ikafaradhishwa swaumu. Lakini kabla ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga swaumu za Jumatatu na Alhamisi, akifunga masiku meupe, akifunga na siku ya Ashura, siku ya Ashura. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maisha yake alifunga Ramadhani 9. Moja akaifunga siku 30, 8 akazifunga siku 29, kwa hekima aliyoitaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni Ramadhani ambazo zilikuwa na matokeo makubwa. Ni Ramadhani ambazo ndani yake tumejifunza mengi kwa kumuiga yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye kigezo chetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mmekuwa na kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio mwalimu wetu wa kutufunza ibada. Mambo yote haya tunajifunza kwake. Kwa nini? Kwa sababu wanasema sunna ni vitu vitatu: ni matendo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kauli zake, au kunyamaza kwake. Kunyamaza Mtume linapofanyika jambo mbele yake ni kuonesha kukubaliana nalo, kwa sababu kama lingekuwa sio sahihi asingeweza kunyamaza, angetoa maelekezo. Hivi vitu vitatu ndio vinaitwa sunna, ambavyo wanasema jaat mufassira lima ajmalahu alquran. Hivi vitu vitatu vimekuja kutufafanulia, vimetutafsiria yale ambayo yametajwa kwa ujumla na Qur'ani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa swaumu. Swaumu tunafanyaje? Anayetufafanulia swaumu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmefaradhishiwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, si ndio bwana, simamisheni sala. Japo haipo hiyo aya, lakini ndio tunasema lazima tusimamishe sala. Ndani ya Qur'ani hakukutajwa idadi ya rakaa ya hizo sala, 4, 2, 3. Aliyetufafanulia zinavyoswaliwa swala hizi Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Ramadhani zake 9 ndio zimetupa ufafanuzi mzuri kwa namna ambavyo sisi tunapaswa kufunga na funga zetu ziwe sahihi. Mie kwa Ijumaa hii sina mada maalum, tutakuwa tuna mada mchanganyiko. Kwanza, wewe unayepata fursa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi tumefunga ni kwa sababu tayari kuna ile ikhlasi ndani ya mioyo. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Wanasema ukweli wa kumcha ni kuwa na ikhlasi katika ibada, na lugha nyepesi ya ikhlasi ni kile ambacho huwezi kukifanya dhahiri usikifanye sirini. Naomba nirudie, ikhlasi, kile ambacho huwezi kukifanya dhahiri usikifanye ukiwa peke yako. Ndio lugha rahisi sana ya ikhlasi. Ukifanikiwa kuhofia kukifanya kitu ambacho unaweza kukifanya sirini, lakini ukaona haya kukifanya mbele za watu, bado hujawa na ikhlasi. Saumu inatupa somo zuri juu ya ikhlasi. Wengi tuliofunga hapa tunao uwezo wa kula na kunywa sirini, na wala watu wasijue kama siku hiyo hatukufunga. Ni rahisi sana. Lakini unapokaa unawaza kwamba hapa nikae pembeni, niende nimwa kule, nijifanye nimekimbia kuonaona vigauni mjini hapa, lakini kumbe target yako ni kwenda kula kule na msala wako na tasbihi yako. Unaweza? Unaweza? Hakuna wa kukuona, lakini ndani ya moyo wako unasema namdanganya nani? Hata kama hakuna anayeniona, lakini si Allah Subhanahu wa Ta'ala ananiona. Ndio ikhlasi. Kwa hiyo kama unaweza kutokula, kutokunywa sirini, kwa maana kwamba unao uwezo wa kufanya hivyo na watu wasijue, huna sababu ya kufanya mengine yaliyoharamishwa sirini, hata kama watu hawatojua. Ndio maana ya saumu, kututengenezea ikhlasi na tarbiyatul anfus au tarbiyatul nufus, kuzilea nafsi zetu katika kuwa na ikhlasi. Niliwahi kusema siku moja hapa, Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alikuwa na kawaida ya kutembea usiku, alikuwa anafanya doria ya kutembea na kukagua hali za raia usiku wakati watu wamelala. Kiongozi mkuu wa Waislamu Umar ibn Khattab anafanya doria. Siku moja amepita akamsikia mama anamwambia binti yake, imdhaqi labana bilma, changanya maji na maziwa, changanya. Maisha tulionayo leo, kutokana na ugumu wa maisha na haraka ya kuwa na kipato kikubwa, imepelekea kutokutazama kichumo tunachokichuma ni cha halali au haramu. Ukienda hapa kwenye mabucha ukinunua kilo 3, fanya hivyo. Ile kilo 3 ya nyama nenda kaipime kwenye mzani mwingine, kama utaikuta ni kilo 3 kamili. Ndio maisha tulionayo. Fanya hilo zoezi. Mimi nimekulia sokoni hapa, najua zamani walikuwa wanapiga kwa kutumia yale tunasema mawe ya sido, ndani linakuwa limelimwa kidogo, mpaka wakipita watu wa mizani wanakagua, si ndivyo? Unaweza kukuta kwenye kilo 1 kuna kama gramu 100 haipo. Au wengine wanapiga kwa upanga. Utanuia radhi shemeji yangu, wanapiga kwa upanga. Ukinunua kama kilo 5 za nyama, upanga huu unaokata unanyanyua kidogo upande wa, si ndivyo? Au siku hizi wana mifupa yao imo ndani ya sahani. Yaani wewe ukienda kwenye mzani unakuta kuna mawe yako pale juu, si ndio bwana? Hakuna kitu, lakini ndani yake kuna mifupa ambayo analazimika lile jiwe liwepo, kwa sababu asipoweka jiwe mzani utalalia kule kwenye sahani, wanakupiga. Hayo ni maisha ya kuchanganya, si ndio? Hii changanya maji na maziwa.
Ukitembea, maziwa unayokunywa leo ni maji yanayofanana na maziwa, sio maziwa. Maana inawezekana yule aliyekamua kachanganya, huyo aliyemletea hapa anayechemsha naye kachanganya. Sasa ni maji tu yanayofanana na maziwa, ndio maisha. Anayeuza cheni bandia, anayeuza cheni kauza cheni bandia, aliyetoa pesa naye katoa pesa bandia. Ndio maisha, ndio maisha. Ukienda kwenye gunia la mchele nini la mchele utakuta juu tu ndio umewekewa mchele mzuri umenyooka, lakini ndani chenga. Ndio maisha. Kwenye gunia la mkaa vile vile, juu safi, chini chenga. Leo kusikia sherehe wetu mmoja ushasingusaganya kwenye msikiti tena, kanunua gunia robo tatu chenga, akasema simuachi, lazima nimpige la mtara huyu, simuachi. Ndio maisha, maisha ya kuchakachua. Ukienda kwa zamani, mimi nimeona sio kwa kuhadithiwa, ilikuwa yanapopita matenka haya yaliyobeba mafuta, kuna baadhi ya maeneo wanafanya uchakachuaji, wanaweka drum ya mafuta ya taa, alafu wanapiga petroli. Uchakachuaji ndio maisha. Sasa huyu mama ndio anamwambia mwanaye, changanya, chakachua. Yule binti akasema, walakinna Umar nahana an madhi laban. Sema lakini mama, Umar ibn Khattab amekataza swala la watu kuchakachua maziwa. Si nikishasema hivyo naeleweka. Usiku yule mama akasema sawa, Umar amekataza, walakin la yarana, anatuona saizi Umar. Changanya bwana, huyo Umar hatuoni. Binti anamwambia mama yake, anasema in kana Umaru la yarana farabbu Umara yarana. Anasema kama Umari hatuoni sasa hivi, kalala na mkewe nyumbani, lakini Mola wa Umari anatuona. Ibudu rabbaka kaannaka tarahu in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Al-ihsanu, si ndio? Ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama unamuona. In lam takun tarahu, ikiwa wewe huna hisia za kumuona Mola wako wakati unamwabudu, ikiwa huna hisia za kwamba hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuoni, hizo hisia huna, fa innahu yaraka, yeye anakuona, huna utakapojificha. Kama umeshindwa kula kwa kujua kwamba Mwenyezi Mungu ananiona japo hakuna anayeniona, usiende tena kwenye yale aliyoyaharamisha, kwa sababu hili ni la halali, umejizuia. Kula ni halali, kula ni halali, kulu washrabu, kuleni na kunyweni, si ni halali? Tumeruhusiwa. Lakini ndani ya Ramadhani likawa likatazo kwamba ili somu yako ikamilike, usile usinywe, unajizuia kula alivyovihalalisha Mwenyezi Mungu. Vipi kwa vile alivyovikataza? Vipi kwenye yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu? Maanake huko ndio unatakiwa uwe na tahadhari zaidi. Ndio namna ambavyo nafsi zinatulea kuwa na ikhlasi ya yale ambayo kama tumeshindwa kuyafanya dhahiri, basi hatuwezi kuyafanya siri. Huna sababu sasa, kama umeweza leo kuacha kula na kunywa, huna sababu. Sheikh Alfani kwenye hutuba ndio anasema hivi kwamba kuna mtu huko nyuma alikuwa na kimada, lakini kwa sababu ya somo amesema tutengane, si ndivyo? Ndio maisha yetu. Ikiisha Ramadhani, ahlan wa sahlan wa marhaba. Ulevi, sawa, ulevi siku 29 au 30, si ndio? Kuna mtu kwenye maisha haya ya kawaida hawezi kulala bila kunywa, haiwezekani. Yani wanasema vitu vitatu huwa vinajenga urafiki wa karibu sana na mwili, kiasi kwamba unapovikosa mwili unapata shida, unapata tabu. Sawa? Ya kwanza wanasema ni alcohol. Alcohol ndio kile kilevi, si ndio bwana, kilichomo ndani ya ulevi. Kile unapokunywa kemikali ile inaanza kujenga mazoea na mwili. Mwili unapoikosa kwa muda fulani unaanza kuhisi tabu. Ya kwanza. Ya pili, Nikotini. Nikotini ndio kile kinachotiwa kwenye sigara. Nikotini inapatikana kwenye kitu, kwenye jani lolote, si ndio bana, lililoungua inapatikana huko nikotini. Nikotini ndio inayokufanya upate hamu ya fegi. Yaani leo ukikaa masaa mawili roho inapata shida. Ni kwamba mwili umemkosa jamaa, umemkosa rafiki yake kwa kipindi fulani, sasa ndio taabu. Lakini kwenye zoezi la swaumu mtu anakaa masaa zaidi ya 13, ule muda wa saa 11 mpaka saa 1, masaa karibu 14 hayo. Mwanake kwamba mwili umeanza kuzoea kumkosa rafiki yake. Ni zoezi muhimu linaloweza kukusaidia kuacha, si ndivyo ilivyo shehe? Kama ni pombe ilikuwa unaweza kwamba maana afadhali fegi, kuna mtu mwingine ana Allahu Akbar keshaiwasha, lakini kwa mwezi wa Ramadhani pombe hawezi kuigusa siku 29 au 30, anarudije tena kwenye ulevi? Kwa sababu kiubinadamu mwili wa mwanadamu unajenga mazoea na kuadapti tabia mpya ndani ya siku 21. Ndani ya siku 21 unao uwezo wa kubadilisha tabia na kupata tabia mpya ndani ya siku 21 tu. Kwa sababu hiyo fegi ulizoea baada ya siku 3 imekushinda kuacha. Si ndivyo ilivyo shehe? Ulivyoisua siku ya kwanza ukarudia, ukarudia. Leo imekuwa tabu kwa sababu sasa umeshazoea. Imekuwa ni tabia. Kuacha tabia inakuwa shida. Si ndivyo ilivyo? Kwa hiyo Ramadhani inatusaidia kuzilea nafsi zetu kuwa na ikhlasi, hilo la kwanza. Ramadhani inatusaidia kujenga tabia mpya. Yaani unawezaje kusali kwa muda wa siku 29 halafu ushindwe kuendelea baada ya hapo? Uliwezaje siku 29 unashindwaje? Umefunga siku 29, umefunga siku 30, unashindwaje kufunga sita tu Shawwal? Unashindwaje kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi? Unashindwaje kufunga siku 3 kila mwezi? Maanake umeweza ndani ya siku 30. Kuna mtu ikiisha Ramadhani na Shawwal sallallahu alayhi, zile siku 6 kwake inakuwa mlima. Kaka, siku 6 inakuwaje mlima na umefunga 30? Saumu itulee. Saumu inazilea nafsi kuwa na subira, kuwa na uvumilivu, kwa sababu nusu yake saumu ni subira. Utapita utaona jelebi, utazipenda, lakini utasubiri mpaka wakati wake. Utapita utaona vitumbua vya mayai, utavipenda, lakini utasubiri. Utapata hisia za kumtamani mkeo, lakini utasubiri. Subira, subira, subira ni zoezi tunalolifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana wakasema anapotokea mtu kukwambia maneno magumu, amekutuhumu, amekutukana, amekukashifu, wewe unachotakiwa ni kumwambia bwana, mimi ni mtu niliyefunga. Si ndivyo hivyo? Kwa hiyo maanake saumu inakupa ujasiri. Asaumu junna, saumu ni kinga, si ndio? Kinga maana yake inayokuzuia kutokuhamaki na kupelekea kupoteza ule uwezo wako wa kawaida wa kufikiri, si ndio maana yake? Kwa sababu ukikasirika, wanasema kupaniki. Kupaniki ni ile hali ya kupoteza uwezo wa kufikiri sawa sawa. Saumu inakufundisha hilo kwamba ukisemeshwa vibaya, kakutukana mtu anambia kaka, mimi nimefunga bwana. Si ndivyo tunaambiwa? Au unaweza ukamwambia sasa ile da shukuru, ningekuwa sijafunga ningekukomesha. Si ndio maana? Si ndio shukuru? Maana saumu imekusaidia kuwa na huo uwezo wa kuvumilia. Ukishakuwa na uwezo wa kuvumilia, maana yake wewe umefika kwenye kiwango cha utu na ubinadamu. Ukiwa na hasira wanasema ni sawasawa na maji yanapokuwa yamechemka. Maji yakichemka huwezi kuiona sura yako kwenye sufuria. Kajaribu kama ulikuwa mjanja.
Chemka maji kwenye sufuria, huioni sura mpaka yatakapo tulia kabisa. Yakishatulia ndio sasa na sura yako. Mwanzo unaona kama maruweruwe, lakini baadaye yakishatulia unaiona sasa sura yake vizuri kabisa. Maana yake ni kwamba mtu anapokuwa amekasirika huwa sio rahisi kuwa na hekima na busara. Anapoteza ule uwezo wake wa kupima na kuchanganua mambo. Hasira. Ndio maana wakasema usihukumu unapokuwa na hasira. Usitoe maamuzi unapokuwa na hasira, kwa sababu sio maamuzi sahihi, sio maamuzi halisi ambayo baadaye ni lazima utakuja kuyajutia na kujilaumu. Umekasirikiana na mkeo, kuna wakati wa saumu hii mchana ukimgusa mtu kama pilipili mchana, yaani ni kajambo kadogo, lakini unashangaa mtu kawaka mchana, sivyo shehe? Uelewa, unaweza ukauliza tu kitu kwa kawaida ndani, miezi mingine ikawa ni jambo la kawaida, ila kwa mchana wa Ramadhani unakuwa uko vibaya. Si unaweza ukatumwa kisu. Shekhe, wanawake Mwenyezi Mungu alivyowaumba, anaweza akawa na kila kitu, lakini unapomfanyia wewe jambo yeye linamfurahisha, hata kama ana uwezo wa kulifanya mwenyewe, sivyo? Yaani mfano, si anaweza ana gari, amekaa kwenye gari na ni gari yake kabisa, lakini kile kitendo cha wewe kwenda kumfungulia mlango na kumwambia kutoka kinampa thamani kwamba yeye ni malkia. Unanielewa? Japo ana uwezo wa kujifungulia mwenyewe. Sawa? Akikaa jikoni ana uwezo wa kunyanyuka na kupata maji, lakini ukiwepo msaidie kabla hajakwambia, maana vinginevyo atakutuma tu kabisa. Umekaa kwenye kiti yake, yeye ameshashika unga, amekanda chapati, sasa anaona hawezi kushika sufuria au chombo. Samahani, natumwagwa, yaani na experience msafiri na samahani, anakuambia samahani, niletee kisu. Miezi mingine ya kawaida hainaga tabu, lakini unaweza ukashangaa kwenye kipindi hiki cha mchana ukitumwa kisu, kuna sasa hii ni dharau, sivyo? Eh? Yani kuna msema ndio maana mimi sipendagi kukaa nyumbani. Nini? Mnakuwa mnatumwa tumwa watu. Yani yeye kukutuma ni sehemu ya kujihisi malkia. Malkia anahudumiwa shehe. Sasa nakupa siri, sio lazima akutume, jitume. Inamfurahisha zaidi kuliko anavyofurahi unapompelekea baada ya kukutuma. Sasa saumu unachomaanisha mimi subira, kwamba unaizuia nafsi yako. Sijui sawa shekhe, maana naweza nikajikuta mimi hapa napitiliza. Muhimu ni kwamba saumu inatupa ule uwezo wa kuwa na ujasiri wa kuvumilia. Ujasiri wa kuvumilia. Wapole. Saumu inatupa nini tabia ya kuwa wakarimu. Angalia mwezi wa Ramadhani, tende moja tunagawana. Tende moja tunagawana. Hapo ikifika tende ya adhana unaona mwenzako anakuja amekosa. Si ulikuwa umeshashika tatu? Ah bwana, na wewe chukua hii moja. Maanake unaona mwenzako ile ahiba linasi ma tuhibbu linafsika, mpendelee mwenzako kile unachokipendelea. Ndani ya Ramadhani tunakuwa na tabia hii, kwenye miezi mingine haiwezekani. Tunayaona haya tunapokuwa kwenye menu, imebaki nyama moja, sio rahisi wewe ummegee mwenzio, sio rahisi. Hii utaila wewe, hii utaila wewe. Maanake unapokuwa wa mwanzo kwenye buffet, si unaona zoezi lake lilivyo, kwamba utaweka nyama sita peke yako, huwafikiri wengine watajijua, si ndivyo? Maana yake kwenye Ramadhani unaona kile ninachokula mimi na huyu ana haki ndugu yangu, na wewe tende ukarimu huu uendelee. Ukarimu huu si ndio saumu imetupa hivyo? Kwa sababu anasema huyu Nabii Yusuf alayhi salam, wanasema kana yukthiru min as-siyam, yasumu yawman wa yuftiru yawman. Nabii Yusuf alikuwa anafunga siku moja, anakula siku moja. Baadhi ya watu wakamwambia, lima tukthiru min as-siyami wa khazainul ardi baina yadayka, wewe Nabii Yusuf, kwa nini unafunga sana wakati hazina ya Misri iko mikononi mwako? Unafunga kutafuta nini? Maana yake kuna watu wanadhani kwamba anayefunga, kuna jitu hapa ni Islamu linadhani kwamba watu wanafunga kwa sababu wamekosa kula.
Kumbe kuna watu wamefunga na wana uwezo wa kulisha kijiji au nchi. Unaelewa sio? Si ndivyo? Kuna mtu anaweza kadhani labda unafunga kwa sababu umekosa tu hali ya umaskini ndio maana umeamua kujibudget. Anafunga tajiri wa Tanzania. Maana uzuri katika nchi yetu matajiri wakubwa ni Waislamu. Si ndivyo bwana? Kwa hiyo wale matajiri wakubwa unaowajua wewe. Sawa bwana? Anakula anachotaka. Hata sisi tunakula ili tusife. Tunakula ili tusife kaka, tunakula tulichopata, sio tunakula tunachotaka. Huna uwezo. Huna uwezo wa kula unachotaka, unakula ili usife. Umefahamu vizuri? Ile breakfast sisi tunakunywa chai ya rangi na vitumbua viwili. Sio breakfast hii. Hicho ni kinaitwa kifungua kinywa. Kuchoma chango. Lakini breakfast kaka, lazima kuwe na matunda, lazima kuwe na mayai yasiyopungua mawili, umeelewa? Lazima kuwe na maziwa freshi. Umeelewa vizuri? Ziwepo slice pale. Hii ndio breakfast ambayo wewe huwezi kuipata, inawezekana hujaipata. Na hata ukienda kwa ndugu zako pia wenye uwezo Dar es Salaam hawana. Ndivyo ilivyo, tunakula tu kaka, ili tusife. Sasa wako watu wana uwezo wa kula wanachokitaka, lakini wameamua kufunga. Maana ndio binadamu wako hivyo. Kuna mtu anaweza akawa yeye anaiba, umeelewa? Anadhani eti labda kwa sababu mwingine asioiba ni kwa sababu ya uoga. Haja haibi kwa sababu anajua kuiba ni kosa litakalompeleka motoni. Sio kwamba hana uwezo wa kuiba. Kuna mtu hazini, sio kwamba hana matamanio au hana nguvu. Ana nguvu na ana uwezo wa kufanya anavyotaka, lakini anamuogopa Mwenyezi Mungu. Wanasema na ndio alichotufundisha Nabii Yusuf alayhi salam. Nitarudi kule kwenye msosi, sijasahau. Ndio nimalizia. Sio Nabii Yusuf wanasema ile al-amanatul haqiqiyya, uaminifu halisi ni ule uaminifu ambao unao nafasi ya kuiba, unao uwezo wa kuiba, mazingira yanakuruhusu. Yaani ile kama umetazama kulia na kushoto lakini huoni mtu, wewe na kile kitu, lakini unasema naacha kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Huu ndio uaminifu wake. Kama ni zinaa, mtu anaacha zinaa, zinaa anaiacha kwa uhakika. Ni hivi alivyoacha Yusuf alayhi salam. Yusufu yule mwanamke ni dhatu jamali, yaani yule mwanamke ni mwanamke mwenye uzuri wa asili, dhatu husni wa jamali, yaani ni mwanamke mzuri na mrembo. Tofautisha vitu viwili. Kuna mwingine anaweza kuwa mrembo sio mzuri, na kuna mwingine anaweza kuwa mzuri sio mrembo. Huyu ninakwambia kwa uchache tu, utaniuliza baadaye tofauti yake, mzuri na mrembo, kwa sababu yeye ni mzuri wa kuzaliwa, la kwanza, si ndivyo bwana? Ni mzuri kwa Zulekha. Halafu la pili ni mrembo kwa sababu yuko chini ya waziri. Hata kama ndo angekuwa ametoka kule Nzoginaminze, kwa kuolewa mjini kaka, alafu na mtu mwenye fedha lazima abadilike, si ndivyo hivyo? Kwa hiyo ni mwanamke wa maana, ni mwanamke wa maana. Na Yusufu yuko kwenye kilele cha ujana, yani ile foolish age, si ndivyo? Maana foolish age huwa unatamani wamalize wanawake wote wa dunia. Ukiwa kwenye na kadaftari kako umeweka pembeni majina unaandika, si ndio foolish age? Nimewagusa. Unatamani wafike laki, foolish age. Kadiri unavyomaliza ndivyo unavyopata hamu, mwili unakuruhusu. Ndio alivyokuwa Yusufu. Naeleweka si? Yule mama akamwambia njoo, akasema siwezi. Hapana. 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 Wanawake wakamkusanyika. Yule mwanamke aliposikia mjini, maanake hakuna siri. Hakuna siri. Shehe, mnamaliza saa ngapi? Msije mkajilaumu kuniita. Na yeye bwana hawezaji kujikontrol. Hichi kitendo kilifanyika ndani, si ndio bwana? Lakini habari zikaenea mji mzima. Mraatul azizi turawidu fataha an nafsi, si ndio bwana?
Kad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Wanawake wakasema mke wa waziri anapataka ka house boy. Maana kama ka house boy tu. Kalinunuliwa kwenye soko la watumwa. Yule mzee ndo akamwambia mkewe, akrimi mathwahu, si ndio, asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Lakini Yusufu kanunuliwa kwenye soko la watumwa. Mwanamume aliyemnunua ndo waziri, anamwambia mkewe, huyu tumkirimu, usimtukane kama mtumishi wala usimpige kama mtumwa. Asa an yanfa'ana, huenda akatunufaisha, au nattakhidhahu walada, au tumfanye mtoto wetu, kwa sababu hatuna mtoto. Kwa hiyo Yusufu alilelewa kwa mapenzi yote, lakini kadiri alivyokuwa anakuwa ndivyo yule mama anapopata shida mule ndani. Watu wa nje hawajui, ndio maana wanasema usihukumu kabla ya kujua. Wale walimhukumu tu kad shaghafaha huba, hata kama ni mapenzi. Sasa huyu mwenzetu kazidi ka house boy, inna lanaraha fi dhalali mubin. Yule mama aliposema sema asubiri, akawaandalia kama kasherehe hivi, andaa kasherehe pale, wa a'tat, si ndio wa a'tadat lahunna muttakaa, si ndio bwana? Akawaandalia kama kasherehe, si ndio? Wa atat kula wahidatin minhunna sikina. Halafu ile sherehe kulikuwa kuna vitu vya kumenywa kama viazi Ulaya, vitunguu na hivi na nini. Sasa ikazimika lazima viwepo visu kumenyea vile vitu. Akawakabidhi visu, alafu akamwambia Yusufu, sasa ukhruj alayhim, jifanye kama unapita tu hapo wasalimie. Sio nimemhukumu bila kujua. Basi Yusufu alipopita, salamu alaikunna, ile sauti wakanyanyua. Walivyonyanyua viungo vingine vyote, yani sehemu nyingine yote ya mwili ishindwa kufanya kazi. Macho yakaganda kumwangalia Yusufu kwa mshangao mkubwa. Si ndio bwana? Huyu sio binadamu wa kawaida huyu. Anaweza kuwa malaika. Wametekwa na hisia za uzuri ule, visu vikaacha kukata vitunguu vikaanza kukata mikono, wala hawahisi maumivu. Huo ni uzuri wa kiwango gani? Alafu yule mama akacheki akamwambia, si ndio, angalieni mikono. Nyinyi sekunde mbili mmekata mikono yenu. Mimi ninaishi naye masaa 24 huyu. Akawaambia, na nakwambieni. Anawaambia sasa. Si mmeona? Yaani mama akapata nguvu sasa. Anawaambia sasa nakuhakikishieni kama asipofanya ninachotaka atafungwa jela. Wala kina mama wakamwita Yusufu. Yusufu, alasta shaba muktabila shabab. Wewe mtoto, hujasema mwanaume sawa sawa? Lakini huu uzuri wa huyu mama, wewe unawezaje kuvumilia? Eti shehe. Basi haya hujauona uzuri wake, lakini fanya unachotaka, kulikwepa, fanya unachotaka, vinginevyo utafungwa mtoto. Wanawake wenyewe wanamshawishi Yusufu afanyeje? Azima. Yusufu akasema, Rabbi asijnu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Ee Mwenyezi Mungu, hilo jela alilosema huyu mama, mimi kwangu nalipenda zaidi kuliko anachokitaka. Yaani maana Yusufu ana kila kitu mzee, si nimekwambia? Lakini aliacha. Kwa hiyo kuna mtu anaacha zina, sio kwamba hana tena uwezo wa kufanya hivyo, anaacha kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Sio kama akina sisi wengine, ni baada ya kuwa umri umetutupa mkono, lakini unatamani laita shababa ya umri, si ndivyo bwana? Narudi kule kumalizia shehe wangu. Yusufu alikuwa anafunga, ndio nilikuwa hapa, anafunga siku moja, sio kwamba hana chakula, ndio nilikuwa hapa tumekahama kidogo, si ndio bwana? Akasema hapana, ukthiru minasiyami, ninafunga sana, si ndio bwana? Kwa sababu in ashba fa ansa aljau, na hofia nikishiba tamsahau mwenye njaa. Kwa hiyo ninafunga sana ili na mimi nihisi njaa. Nikiwa na njaa ndio nagundua na wenzangu wasiokuwa na chakula muda huu wana hali gani, kwa sababu tayari naijua njaa, naijua njaa. Ndio kiongozi anatufundisha hivyo kwamba njaa anaijua. Anapokuja kuzungumzia habari ya njaa, njaa anaijua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.